Karibu katika historia ya mtakatifu wa leo. Leo ni Machi 8. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane wa Mungu Mtawa. Yohane wa Mungu alizaliwa nchini Ureno mwaka 1495. Alilelewa akimtumikia mtawala wa Hispania aliyeitwa Oporeza. Yohane tangu akiwa mdogo alikuwa mwaminifu na mwenye moyo wa ibada. Alifanya kazi katika jeshi la Ufaransa kwa muda mfupi na baadaye mchungaji kule Sevilla, na kisha akajitoa muhanga kuwauguza wagonjwa katika maeneo mbalimbali. Alipenda kusoma vitabu vya kiroho na kutazama picha za watakatifu. Lakini wakati alipokuwa na umri wa miaka 45, mtoto Yesu alimtokea siku moja katika ndoto na kumwambia, Yohane wa Mungu, Granada itakuwa msalaba wako. Akiwa katika mji wa Granada aliyojaribu kurekebisha, aliguswa sana na mahubiri ya Mtakatifu Yohane wa Avila, hivi kwamba aligawia mali zake zote maskini na akaachilia maisha yake ya ujana na dhambi, hata watu wote wakafikiri kuwa amechanganyikiwa. Hata hivyo, Yohane wa Avila alimshauri na kumuungamisha, na baada ya hapo alijitoa kabisa kuwahudumia maskini na wagonjwa. Alipangisha nyumba ndogo kule Granada. Aliwakusanya wagonjwa katika nyumba yake, aliwaosha miguu yake, aliwapa msalaba wa ubusu. Kisha aliwapa kitanda na kuwashauri kumwona padre ili aweze kuwaungamisha. Ingawa alifanya kazi peke yake, lakini aliweza kuiweka nyumba na mazingira yake katika hali ya usafi, kupika, kufungua nguo zao, kuwapa dawa na ambazo pia madaktari wenye moyo mkarimu na wa huruma walimletea kwa ajili ya wagonjwa. Muda uliobaki aliutumia kusali, kukesha na kuomba mahitaji kwa ajili ya wagonjwa. Wakati akipita mjini kuomba mahitaji alisema, "Nani anapenda kupata baraka enyi ndugu zangu? Kwa ajili ya upendo wa Mungu utapata baraka." Alianzisha shirika la mabradha wauguzi wa Mtakatifu Yohane wa Mungu waliohudumia hospitalini nchini Italia, walioitwa mabradha wa kutenda mema. Alianzisha hospitali zaidi ya 100 za shirika katika sehemu mbalimbali duniani. Yohane wa Mungu aliwakusanya wakimbizi, wajane na mayatima, makahaba, wanafunzi maskini na wasioajiriwa. Hawa wote walipata msaada na faraja kutoka kwake. Askofu wake aliunga mkono jitihada yake kwa kumpa msaada. Utakatifu wake ulishuhudiwa na miujiza mingi aliyoifanya. Alifariki akiwa na umri wa miaka 55 tarehe 8 mwezi wa Machi mwaka 1550 wakati amepiga magoti akisali mbele ya altare. Alitangazwa mtakatifu mwaka 1690. Mtakatifu Yohane wa Mungu ni msimamizi wa mahospitali, wagonjwa, wauguzi, wachapishaji na wauzaji wa vitabu. Yohane wa Mungu alijulikana sana kwa upendo wake kwa wagonjwa na maskini. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Leo ni Machi 8. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane wa Mungu Mtawa. Mtakatifu Yohane wa Mungu Mtawa, utuombe.